Hapa nilipo ni katikati ya milima ya kijiji cha Ndola katika kata ya Kwagunda, halmashauri ya wilaya ya Korogwe vijijini, ndani ya wilaya hii ya Korogwe. Lakini kumbuka huu ni mkoa wa Tanga. Nimepata nafasi ya kutembelea katika milima hii na kujifunza hali ya hewa, lakini pia uoto wa asili, ndivyo ambavyo tunaona hapa. Kumbuka eneo hili ambacho nimejifunza ni kwamba hali ya hewa ya eneo hili la Korogwe vijijini, hasa hapa Ndola nilipo, hali ya hewa yake haitofautiani sana na hali ya hewa ambayo ipo nyanda za juu kusini kabisa kule mkoa wa Njombe. Lakini pia hawa watu wa Ndola wamebarikiwa sana. Wao wanalima mazao ya muda mfupi na muda mrefu ambayo yana bei kubwa sokoni. Huku nimeona wanalima zao la chai, lakini pia wanazalisha mazao adimu kabisa na adhimu kwa maana ya mikarafuu, lakini pia hiliki, kuna mdalasini. Huku ndio mahali pake inapatikana sana hii. Lakini pia kumbuka nimetembea kwa mguu kutoka Korogwe mjini, hatimaye nimekatisha milima kwa milima mpaka kuingia eneo hili la Ndola katika kata ya Kwagunda. Na pia watu hawa wanazalisha na mazao mengine ikiwemo machungwa, matunda ambayo yanapendwa sana kimataifa na ndani ya Tanzania. Hakika leo nimefanya utalii wa kutosha. Kama unavyoona hali ya hewa kule kuna ukungu wa kutosha, lakini pia miti, uoto wa asili na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana. Watu wameandaa mashamba tayari kwa kuweza kuzalisha mazao ambayo wanayalima huku. Ukipita barabara hii kutoka Korogwe kupandisha milima ya Ndola ukaingia kijiji cha Ndola kata ya Kwagunda, kwa kweli utafurahi jinsi hali ya hewa ilivyo. Naitwa Michael Woga.
Mimi naishi hapa kitongoji cha Sangalala, kijiji ni Shebomeza. Naitwa Vincent Boniface Mhina. Wilaya ni Muheza, mkoa wa Tanga. Shambani kwangu kinachopatikana ni hii iliki, karafuu kidogo, miti kidogo, hiyo pilipili manga, lakini bado haijaanza kuzaa. Mimi kilichonisukuma ni kwamba kutafuta nini? Kutafuta ili niweze kupata, yakiendelea kukua vizuri, niweze kupata nani, kupata mazao mazuri na niweze kuuza nipate manufaa ya kunisaidia kwa nani yangu, kwa uchumi wangu. Yana umuhimu kwa biashara na kwa matumizi ya nyumbani vile vile. Baadhi ya soko ni ipo, lakini kwa hivi sasa muda huu hapa nilipo iliki imeteremka bei sana.